Nuru Okanga. Watu wengine ambao hawajui roundabout ya Kholera Ward waende wakojoe kwao ni walale, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi kama watu opposition, United Opposition.
Question.
Si question, nasumbuliwa na Yesu lawyer. Anasumbua mpaka
Nani? Tulia tu bana.
Mimi nimekaa tu nimetulia.
Ona umeruhusiwa kuhama juu ulimpata hapo pia.
Ukinikataza ningehama hapa ni
Tulia. Simama. Sawa, tulia, kaa tu hapo. Endelea Nuru.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, umefanya mzuri kunipea time number one, naenda nyumbani. Nikitoka hapa kesho mnaniona pale nyumbani naenda kufanya vitu zangu, Mr. Speaker. Napanga ground yangu polepole. Mr. Speaker, sisi kama watu United Opposition ama Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na kijana yetu Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo, mbeba katiba, mbeba maono, mwandikaji wa Vision 2030, James Aggrey Orengo ambaye amepigania hii multiparty, na katika regime yenye imebaki kwa wale Raila alikuwa nao wote wameenda, amebaki James Aggrey Orengo, na huyo lazima tuongee uzuri yake, kwa sababu hii katiba ambayo tunaongea hapa, bunge la mwananchi, without James Aggrey Orengo hatungekuwa hapa katikati. Raila Odinga hakukuwa lawyer. James Aggrey Orengo ndio alikuwa maloya, wanaandika sheria, wanapatia Raila Odinga, anasoma, anapeleka kwa wananchi. Mr. Speaker, na lazima pia tumheshimu, na mzee kama huyo ndio Ruto inafaa atafute amsaidie kuongoza nchi, lakini kwa sababu Ruto ni kichwa ngumu, kichwa ya Ruto ni kama mawe, haisikii. Anachukua watoto wa class 2 anatembea na wao, ndio unaona nchi imesambaratika. Mr. Speaker, sisi kama watu wa United Opposition, Mr. Speaker, hatuna kazi mingi. Ruto ndiye ako na kazi kuliko hata United Opposition. Ameenda Mombasa, amesema atapea Ali Hassan Joho deputy president. Ameenda Western, ameambia Mudavadi takupea. Ameenda hapa Mount Kenya, ameambia Soprano takupea. Sasa watu Ruto amechanganyikiwa. Sisi United Opposition tukikuja pamoja, huwezi ona swara na mko watu 10 na swara ndio ile pale, na mnaanza kubageni venye mtagawana swara. Ni mtafute hiyo swara, mkimbize, mshike, mchinje, mtoe ngozi, ndio mmoja aende na mguu, mwingine maini, mwingine kichwa, mwingine matako. Sasa Ruto, sisi kama watu wa United Opposition tutatoa mtu mmoja mmoja hivi mwenye atakabiliana na Kasongo mpaka mpeleke Sugoi, Mr. Speaker. Na ndio uliona Sifuna aliambia Gachagua, sisi kama walio tukienda mawindoni, hata serikali ikitengeneza hizo vitu, ati wananchi waingie pale ndio waseme Kalonzo tosha. Sisi tumejua akili ya serikali, wanataka kutwist ndio wajue ni nani Ruto anaenda kudili na yeye. Na sisi kama watu wa United Opposition
One minute.
Mr. Speaker, tutatoa flag bearer wetu kama imebakia miezi 3 twende kwa election.
Malizia one minute remaining.
Wakati wa Kibaki akikuja, Raila akisema Kibaki tosha, ilikuwa imebakia miezi 3. Na sisi tunajua hii mwaka ndio Wakenya wanataka candidate asimame, wanasema Sifuna. Kenya mzima ukitembea Western, Garissa, Turkana, Coast, Rift Valley, Nyanza, kila yani the whole county 47 wanasema Sifuna akuwe kwa ballot, na nyota ya mtu huwezi zimisha, huwezi. Kama Mungu amepanga afuta Raila, na walisema mzuri watu wa Nyanza, uongozi ya Nyanza itatoka Western ikikuja, na Sifuna ndio huyo hapo. Pigiani Sifuna kura ya president 2042, Owino, hii biashara tumalizane nayo.
Malizia, malizia. Sawa.
Nyinyi mtujoin mapema. If you cannot beat them, join them. Thank you, Mr. Speaker.
Haya, two term.
Bunge, Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi leo nataka niwaambie kitu moja, Mr. Speaker. Mimi kuzaliwa kwangu nimezaliwa Kakamega County, pale Orera Ward, nyuma ya shule yenye inaitwa Namlungu Primary. Hapo ndio nimezaliwa. Na juzi nimeenda nikabadilisha kura yangu, napiga kura Namlungu Primary. Kwa hivyo mimi ni mtu wa pale. Tukatoka hapo tukanunua shamba pale Siaya. Lakini watu wa babu yangu wameniita niende nisimame huko kwa sababu wezi wamesimama huko, Mr. Speaker. Osama Tingli amesimama pale na Osama Tingli, Mr. Speaker, watu wanaiba ng'ombe sana pale Orera Ward. Mr. Speaker, kitu ya pili, Mr. Speaker, watu Orera Ward wameniita ya kwamba kuna mwizi sugu amesimama pale, anaitwa former millionaire Mbeumo Nuru Okanga. Mr. Speaker, mimi naenda kuchukua hiyo kitu. Naingia kwa mada, Mr. Speaker. Mr. Speaker, naingia kwa mada. Mada ya kwanza, Mr. Speaker, ni ya kwamba hapa kwa one term watu waelewane, Wakenya waelewane, watoe mtu mmoja mwenye atatoa Ruto. Congratulations. Hapo sasa wameongea kitu mzuri. Hapo naweza elewana na wao. Na mimi nasema kama watu wanachagua mwenye anasimama, Mr. Speaker, wachague James Aggrey Orengo ndiye aende kwa debe, Mr. Speaker. Tunataka, Mr. Speaker, this time round tunataka sisi kama watu wa Nyanza, watu wa Western, to bet double chance. Usipopigia Ruto Nailot, unapigia Orengo. Yes. Yes. Round hii tuna bet double chance. Yes. Mimi Mr. Speaker, mimi nilisema Mr. Speaker, mimi sina shida na mtu yoyote akisimama president. Bora tu asikuwe mtu anatoka pale juu. Mtu mwenye anaongea lugha sijui. Mtu mwenye ako na accent ya Moriega, huyo ndio mtu mimi sitaki. Lakini mtu yoyote akisimama, Mr. Speaker, kama si mtu wa koti kubwa, mimi niko sawa na yeye. Kwa hivyo mimi naambia watu wa one term, mchague Orengo ndiye asimame kama president. Ndio sasa sisi tukienda kwa debe tunachagua Ruto. Ruto akianguka tuko kwa Orengo. Na hilo tu kwa kiti, Mr. Speaker. Yes, Orengo asimame. Na sisi tumeshukuru Orengo sana kwa sababu Orengo ametushikilia chama yetu. Umejua Mr. Speaker, baba ya Raila Amolo Odinga alikuwa na chama yake hii Kenya. Mwenye alitoroka na chama ya baba ya Raila Amolo Odinga alikuwa Bukusu. Yes. Sai tena Mr. Speaker, order, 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 order. Hiyo hakuna matusi. Hakuna matusi. Hakuna matusi. Yes. Yes.
Ona, inua mkono.
Inua tu mikono.
Yes.
Order, order, nani order bwana. Oya, order, mtaniharibia time.
Speaker, with all due respect, huh? Wewe ndio umesema tukuwe na heshima hii bunge na tufuate sheria za bunge, na kuna baadhi ya maneno ulisema ukikuja kwa floor tafadhali avoid.
Sawa.
Hajatusi mtu, baadhi ya maneno.
Sikiza.
Kitu ya kwanza ulisema, kitu ya kwanza Speaker, ulisema umesuspend siasa yote ya Orengo na Gladys Wanga. Wewe Speaker ndio ulisema hapa, amesema Orengo.
Speaker,
Ya pili ulisema maneno ya kutaja Bukusu Bukusu, umekataza hapa. Kwa sababu people umekataza ndio wanarudia.
order, order. Order, order.
Order, order. So, member, huyu amerefer to a tribe.
Speaker, hajaita jina ya mtu.
Yes.
Tribe.
Sijatusiana.
Hajarefer kwa personal wewe Bukusu. Then Orengo, listen kidogo. Mada ya Orengo iko hivi. Kuna mada imetolewa inasema
Wewe ni mtu wa media, wewe. Wewe ni mtu wa media, behave bana. Oya. Wewe ni mtu wa media, behave, speaker anaongea.
Nani oya bwana, si unyamaze bwana.
so kuna mada inasema kuna ile online unaweza vote ni nani akuwe presidential candidate. So member on the floor, wewe pia umekosea kuingia kwa Orengo kwa sababu haiko kwa mada.
Iko kwa mada.
So proceed na mada tafadhali.
Mr. Speaker, order, order, order. Mr. Speaker, nataka ukiwa hapa ukuwe mtu wa ukweli. Mada imesema hapa kuna nini portal sasa imetoka. Watu wa one time wana vote. Mwenye atasimama na Ruto. Nikisema ya kwamba wa vote Orengo, hiyo ni sio mada.
Mada hiyo.
No, listen.
Yes.
Mada inasema hivi. Kuna portal imetolewa pale, unachagua ni kama public participation ya mtaa, lakini sasa hiyo inafanyika online.
Yes. Yes. Yes.
Pale kuna majina zenye ziko pale za wagombea wote.
Yes. Orengo ako hapo.
Listen, listen, za wagombea wote.
Yes, Orengo ako hapo. Yes. Yes.
So hiyo system yenye imetolewa ya one term, do you think political parties zingine zote ama mrengo ingine inafaa kuenda na hiyo system? Haijauliza ni nani akuwe flag bearer.
Spika, memba aliuliza vizuri ni nani anafaa kukua flag bearer kwa one term.
No.
Hiyo ndio ilikuwa mada ya memba. Ndio huyu hapa Mr. Speaker. Mr. Speaker, kama hutaki niongee sema tu. Memba ndio huyu mwenye alitoa hiyo mada. Na alitoa hivyo. Alitoa hivyo.
Wakati Okanga amedebate,
Yes.
amesema Sifuna.
Yes. Mbona mimi nikiongelea Orengo mnakataa? Ama mtaki Wajaluo?
So mada ya huyu inabidi nitoe proceed.
Hii ya huyu ni yes.
Member proceed. Sawa.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Order. Bana simu nipe time niongee. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi na naomba time yangu.
2 minutes.
Mr. Speaker, wakati baba Raila alikuwa anakufa, mwenye alichukua chama ya Raila Amolo Odinga alikuwa anatoka mahali Sifuna sahii anatoka. Raila juzi amekufa, mwenye anataka kutoroka na chama ya Raila ni Edwin Sifuna. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Orengo kutusikia huyo mtu asitoroke na chama ya Raila Amolo Odinga, asitoroke nayo, asitoroke nayo. Chama ya Raila Amolo Odinga tumedecide this time round 2022 watu wa koti kubwa walibet double chance, wakatupea huku Martha Karua, huku wakapeana Rigathi Gachagua. Ruto akiwin wa kwa serikali, Raila akiwin wa kwa serikali. Round hii Mjaluo double chance, pigia Ruto ama pigia Orengo, lazima Jaluo kuwe kwa serikali. Wacheni kutupima akili. Mada ya pili, Mr. Speaker, ya kwamba hii mambo ya affordable ina benefit watu wa chini ama i benefit. Nataka kuongea hivi, hii mambo ya William Samoei Ruto ina benefit watu wa chini na watu wenye wajaenda shule kama sisi. And that's why kwa one term imejaa na malawyers tupu, kwa sababu wamerealize Ruto hawezi serve interest ya wenye wamesoma. Ruto anajali sisi.
1 minute.
Ruto akijenga affordable hapa Jacaranda, Mr. Speaker, mimi nitachukua mkokoteni niweke pale kwa gate, nisombee wenye wanaishi hapa maji, nitakuwa nime create job. Ruto akijenga affordable hapa, huyu Yesu lawyer ataweka nini pale, bibi yake ataweka kibanda ya mboga pale, atakuwa na katia wa mama mboga. Ruto akiweka affordable hapa, Mr. Speaker, bibi ya rafiki yangu kama Nuru Okanga anaweza osha nyumba hapa na apate pesa. Hiyo itakuwa ime create job. Hiyo itakuwa ime create job, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Malizia, malizia.
after 2027, Mr. Speaker, swali Mr.
Niko na swali.
Time yake imeisha.
Hata niko na
Wacha ulimu.
Anaruka kwa Ken.
Spika, tafadhali. Hii bunge tuna discuss mambo ya siasa. Tusiweke familia zetu hapa.
Yes. Ni mfano tu.
Mambo wewe
Ametumia example. Haya, Nuru, Ken, withdraw tu.
withdraw. I withdraw.
Sawa, sawa, sawa. Rudi keti.
Withdraw.
Nuru, keti.
Nime withdraw. Yes. Mimi nasema hivi.
Ken.
Mimi nasema hivi. Yes.
Nuru, rudi kae.
Sawa.
I withdraw your
Mimi nime withdraw.
Very good.
Mimi nasema hivi. Ruto akirudi kwa kiti 2027, atujengea affordable hapa. Bibi yangu atakuwa na kazi. Bibi ya Yesu leo atakuwa na kazi, atakuwa naosha hapa. Bibi ya Kidero Jasuba atakuwa hapa. Although yeye hatapata kazi kwa sababu ni Mganda, hana ID ya Kenya. Bibi ya Oria TV atakuwa na kazi hapa, Mr. Speaker. Kwa hivyo William Samoei Ruto anatujali sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukiangalia
Ken, malizia.
affordable, Ruto ana favor Wajaluo na Waluhya kwa sababu sisi ndio tumejaa Nairobi. Mkalenjin hakuna mwenye anaishi Nairobi. Wakalenjin wanaogopa stima. Mkalenjin akiona stima anarudi nyuma kwa majani chai. Sisi ndio hizi vitu zimekuja kutusaidia. Kwa hivyo mimi nawaomba msipige William Samoei Ruto dhiambo sana. Mimi adui yetu ni adui moja tu. Umejua si kama Wajaluo, ukitaka kupata tu kura ya Nyanza, tusi Kikuyu, uko na kura 100%. Mkikuyu pia akitaka kupata kura ya Mkikuyu, tusi Jaluo, sema tu ita tu Jaluo Mogoroki, ita tu Mjaluo Kehe.
Umepata kura ya Mount Kenya. Na ndio kwa maana unaona mpaka watu wengine, ndio kwa maana naona watu wengine hata kunyoa ndevu hawezi, kazi yao tu ni kutusi Wajaluo na wanapata kura.
Sawa sawa sawa.
Asante.